Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba ambapo pamoja na mambo mengine imemteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito baada ya Senzo Hamilton kutimka katika klabu hiyo kutokana na matatizo ya kifamilia. Katika taarifa iliyotolewa na klabu ya soka ya Young Africans kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram imesomeka kama ifuatavyo. Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba leo Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam chini ya wenyekiti wa rais wa klabu Injinia Hersi Ali Saidi. Pamoja na mambo mengi yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Hamilton Mazingiza la kutokuongeza mkataba wake unaoishia tarehe 31 Julai 2022. Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambayo amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takriban miaka 3. Ombi hilo lilipokelewa na baada ya kujadiliwa, kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito, yani Interim Chief Executive Officer. Aidha, klabu ya Yanga inamshukuru Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila laheri. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano tarehe 30 Julai 2022.